Nzuri sana. Kwa jicho lako la kiufundi, unaiona project hii ikienda kufanikiwa chini ya Engineer Hersi?
Kwanza niwapongeze ni Africa. Niwapongeze sana. Well done. Well done. Mimi nitakuwa tofauti kabisa na watu wengine ambao wanasema oh, gharama ni kubwa, sijui ni nini. Hapana. Yanga wameweka gharama za kawaida sana sana. Gharama za kawaida mno kaka. Wewe unafahamu mimi mwanangu nampelekaga wapi? Sio mla vizuri? Mimi mwanangu nampelekaga Masaki kule. Umeona? Na kile kituo pia ni moja kati ya vituo ambavyo vinafadhiliwa pia na GSM. Sio mla vizuri? Kaka, gharama za kumpeleka mtoto kwenye kituo cha kuchezea mpira is not easy. Sasa Yanga unawaelewa kwa sababu ya eneo hili moja. Tukiwa kweli, Yanga bado hawajatengeneza facilities. Hawana kiwanja cha mazoezi. Kiwanja cha mazoezi wanakitumia wamekodisha kule Avic Town. Ni bora tu angetengeneza vile viwanja vyao vya kule Kigamboni. Walikuwa na viwanja vyao kama vile Simba pale na kadhalika. Ungewachukua wale watoto kwa wanafanya nini? Unawapeleka pale wanacheza pale. Kwa hiyo itawalazimu Young Africans kukodisha uwanja, ndio wameenda kukodisha pale Muhimbili kwa nyuma, makao makuu ya shirikisho la cricket Tanzania pale. Wameenda kukodisha pale. Ni gharama. Ni gharama. Si mla vizuri. Lakini pili, Young Africans itaajiri walimu ambao watahitaji kufanya nini? Kulipwa. Young Africans itapeleka pale vifaa vya kisasa ambavyo vitafanya sasa wale vijana waweze kukua kwenye misingi mizuri ya nini? Ya mchezo wa mpira wa miguu. Umeelewa vizuri eh? So vyote hivyo vinahitaji nini? Vinahitaji fedha. Umeona? Reasonable kabisa. Reasonable kabisa. Watu wamezungumza vizuri kuhusiana na kwamba kuna watu wengine pia hali yao ya kiuchumi sio nzuri, na mpira unachezwa na watu maskini zaidi na kadhalika. Yanga ndio wameanza na Yanga Soccer School. Wameanza kwanza watu watoe fedha. Baada ya hapo sasa naamini kwa sababu mawazo yanakuja mengi, wataya expand sasa kujua namna gani wanaweza kuwafikia hata hawa watoto wenye hali za chini. Watajaribu kuangalia namna gani ya kutengeneza sasa system ya kuwafikia watoto wengine wenye vipaji na kuweza kuwachukua na kuwapeleka Yanga Soccer School na kuweza kuwafidia hizo gharama. Sio vizuri. Kwa kwangu mimi idea ni kali, ni nzuri, na watu watakuwa committed na wazazi watakuwa committed kuwapeleka watoto wao kwa sababu watakuwa watoa hela. Kwa hiyo serious utafanya nini? Utaongezeka. Tofauti na mtu ukimwambia bure, kuna muda anachukulia simple, anaenda kupeleka mtoto sometimes ampeleke, anakuwa na sababu nyingi ambazo zisizokuwa na msingi. Lakini itawafanya wazazi sasa utampeleka kwa sababu umemtolea hela, utampeleka tu.
Kwa hili unawapongeza Yanga.
Vibaya mno Young Africans nawapongeza vibaya mno kwenye hili. Kwa sababu mpira unaanzia huko kwenye grassroots chini, na haito wanufaisha wao tu. Kama taifa pia tutafanya nini? Tutanufaika kwa kuanzia. Mimi naamini kadiri ya muda unavyozidi kwenda watai-expand hii idea, hii project. Na hii imekuja chini ya Nandi ya Nandi mkurugenzi wao wa ufundi Bwana Paul Matthew pamoja na Pitso Mosimane aliwashauri, wakakaa chini wakaona hichi ni kitu ambacho kinafaa. Safi, wanakifanya, idea kali. Sio vizuri. Kitu pekee ambacho mimi nakiomba, vitu kama hivi ni vya kiufundi. Havihitaji siasa. Angalizo, wamefungua shule ya mpira, hawapaswi kubagua. Sio vizuri eh? Manake kuna kasumba moja ya mpira wetu Tanzania ni kwamba wa Simba Simba, wa Yanga Yanga. Eh? Hawa wasibague. Ile ni soccer school. Mtu akigraduate Au akitaka kwenda popote anapotaka wamwache aende, wasiwekee masuala ya nongwa, kwa sababu mtu pale analipa hela yake, sio bure. Analipa nini? Hela yake, na sio msaada. Wakae wakijua hilo. Sio mtu ana graduate pale alafu watu wanasema tulikusaidia sijui na nini. Mtu analipa hela yake pale, akigraduate kama ana kipaji, mkitaka kuingia naye mkataba na kadhalika, na nyinyi mtatoa hela anayotaka yeye. Sio issue ya kusaidia ile, sio msaada. Sio umeelewa vizuri? Angalizo hilo natoa. Isiwe tu issue kama vile Clement Mzize kwamba tulikusaidia, yani mtu asiwe na uhuru wa kufanya kile anachokitaka kwa sababu mlimsaidia. Sio kusaidiwa. Idea ni kali na watu wanapaswa kuisupport, na vilabu vingine pia vingeiga. Ni kitu kizuri. Kwa mfano kama Simba, Simba wana viwanja Bunju. Sio vizuri? Watu wangeiga kwa sababu soka linachezwa na vijana. Sisi kama taifa tutanufaika. Lakini ubaguzi, hatutaki usimba na uyanga kwenye hizo shule. Mkianza kuleta usimba na uyanga kwenye hizo shule, ina maana hakuna maana sasa ya kuwa na hivyo vituo. Kama ambavyo vituo vingine vinawapokea watu tofauti tofauti. Kama ni shabiki wa Simba, kama ni shabiki sijui wa Yanga, kama ni shabiki sijui wa Azam, ukiwa na mtoto wako ataenda kuplay pale. Ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa. Na ndio maana huwezi kushangaa mtu kama Cole Palmer wa shabiki wa Manchester United, alikulia Manchester United lakini akaenda kukulia kwenye academy ya rivals wao ambao ni Manchester City. Baada ya kugraduate wakashindwana na Manchester City kwenye issue ya maslahi, akaenda kujiunga na Chelsea, sasa hivi ni star wa Chelsea. That is football it is. Ndio tunataka iwe hivyo. Yanga Soccer School isiyo kwa ajili tu ya watu wa Yanga. Kama ni kwa ajili ya watu wa Yanga watangaze, waseme. Kusio kuna ubaguzi, ila wanapaswa kuifanya kama sehemu ya shule, watu wote waenda kupate elimu, wasome, waujue mpira. Baada ya hapo kila mtu agraduate anavyojua yeye, kama wao watamhitaji mchezaji waingie makubaliano naye na kadhalika, na maisha mengine yaendelee, na terms ambazo wanazitengeneza pale zisiwe za kuwaumiza wachezaji, na wazazi wawe makini sana. Na kingine cha mwisho, hii idea iwe na muendelezo, kwa sababu zimekuja ideas nyingi hapa zinaanzishwa alafu zinakufa kifo cha kawaida. Sio idea hii kwa sababu ni kali, inapaswa kusimamiwa na kufanya nini na kuendelezwa. Labda pengine kwa sababu watu wanatoa hela, itafanya nini, itaendelea. Lakini mimi ninachoshauri ni kwamba lazima hii idea ifanye nini, iendelee, iwe kubwa zaidi, isiishie katikati, kwa sababu kuna ideas nyingi zinakuja na kuondoka bila utekelezaji wowote, kitu ambacho kwangu mimi sintokifurahia kiukweli.
Sasa bwana, tumezungumza mengi, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana ndugu yangu.